Wananchi wa vijiji vya Mpapa, Likwela na Ndengu katika kata ya Unyoni, wilaya ya Mbinga Vijijini, mkoani Ruvuma wamelipongeza shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma kwa kuwatembelea na kusikiliza kero zinazowakabili na kuzitatua kwa wakati. Wananchi hao wamesema kuwa walikuwa wanatumia muda mrefu kufuata huduma hizo mjini Mbinga zilipo ofisi za TANESCO na kutumia gharama za nauli na chakula bila mafanikio yoyote. Lakini kitendo cha shirika hilo kupitia kitengo cha mahusiano ya huduma kwa wateja kuwafuata waliko na kuwapatia huduma stahiki kinapaswa kupongezwa na kuungwa mkono. Pia wananchi hao wameiomba Wizara ya Nishati kukiongezea bajeti kitengo hicho ili kiweze kwenda kwenye vijiji vingi zaidi. Alan Njilo, afisa uhusiano wa huduma kwa wateja wa shirika la TANESCO mkoani Ruvuma, alisema kuwa kampeni hiyo imefanikiwa kupunguza kero nyingi za wateja na kulifanya shirika hilo liwe jirani zaidi na wananchi ambao kimsingi ndio wanufaika na huduma wanazozitoa. Hivyo wataendelea na kampeni hiyo kadiri inavyowezekana kwenye vijiji vingine vya wilaya.
Leo tumefanya kampeni hii katika kata ya Unyoni na tumefanya zaidi ya vijiji vinne na tumefanya pia kampeni hii kwenye shule ya msingi ya hapa Unyoni. Tumefanya sana na wateja wengi wamepata majibu ambao walikuwa nayo kwa muda mrefu, maswali yao wamepata majibu yao leo, na ambao tumeyachukua tumeenda nayo, lakini ambayo walikuwa wanahitaji kufanyiwa kazi hapa basi tumefanyia kazi hapa, na kwa kweli wamefurahi, wametuomba tuwe tunarudi mara kwa mara, kwa sababu kutoka hapa kwenda Mbinga ni mbali, pana umbali sana, ni takriban nauli ya shilingi 1000. Kwa hiyo wamefurahi sana kwa tulioyafanya, na tutaendelea hivyo hivyo kwenye kata nyingine. Kesho tutakuwa katika kata ya Matiri, tutafanya kwenye vijiji vyote vya Matiri pale. Vijiji viko vinne nafikiri, tutafanya vyote. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa mzunguko huo ili kutatua kero za wateja wetu. Asante sana.
Mimi naitwa Severin Ephraim Mbungu, afisa mtendaji kijiji cha Nyoni. Nawapongeza meneja wa TANESCO kwa kutembelea leo katika kata ya Nyoni na kusikiliza kero kwa wananchi. Lakini pamoja na kero zilizopo kwa wananchi, changamoto kubwa imekuwa eneo ambalo mimi nalitawala ni kitongoji kimoja tu ambacho kimepitiwa na umeme, na umeme huo umepita barabarani. Zaidi ya hapo kuna vitongoji vinne kati ya vitano havijapitiwa na umeme. Kwa hiyo pamoja na jitihada serikali inafanya, ningeomba meneja wa TANESCO awapatie wananchi huduma hiyo ya umeme kwa vitongoji hivi ambavyo vimebakia. Tena naipongeza serikali kupitia ni Wizara ya Nishati na Madini kwa kuhamasika kuwahudumia wananchi kwa ile. Kwa hiyo kwa jitihada ambazo zinafanyika, naomba kwamba jitihada hizo ziendelee ili wananchi waweze kunufaika zaidi na huo umeme. Pia wananchi wengi wanaweza wakawa wapo katika shughuli za ujasiriamali. Endapo umeme utawafikia wao, wengi wao watakuwa na viwanda vidogo vidogo ambavyo vitaleta tija katika uchumi, pia maisha yao yanaweza yakawa ya hali ya unafuu. Kwa aendelee na jitihada hizi ambazo zilizopo na serikali pia iendelee na jitihada hizi ambazo kwamba zinaendelea kwa sasa.